Heshimisha nchi siku ya leo.
Kikubwa tunashukuru Mungu, tunashukuru benchi la ufundi sawa kwa kutupa kupata pointi 3 leo, sawa na kukaa kuwa kinara wa nini? Kinara wa kundi mpaka sasa, kwa sababu wengine wanacheza usiku. Lakini kikubwa tunamshukuru Mungu, tunashukuru wachezaji wetu.
Ndio. Bana, ni kama Bravos walisema ni vibonde hivi, lakini shughuli Simba mmeiona.
Kibonde, ligi ya Angola unajua inashika nafasi ya ngapi?
Waambie wafahamu.
Nafasi ya 7. Umeelewa? Sasa ligi ya nafasi ya 7 unaweza ukaita timu kibonde na timu inashika nafasi ya 3 kwenye msimamo wa ligi. Umeelewa? Kwa hiyo hawa ndio wanazungumza. Wao wamecheza na timu ambayo nyumbani kwao haipo, inacheza ligi uhamishoni. Umeelewa? Sijui umeelewa?
Nimekuelewa vizuri.
Mimi siku zote ninakwambiaga alipo Simba siku zote ndipo panapokuwa pananoga. Wewe umeona mashindano jinsi mechi ilivyokuwa ngumu, mechi ilikuwa ya upinzani. Yaani inaonyesha kabisa kama unaulizwa hii mechi ni ya shirikisho au klabu bingwa, wewe utajibu nini?
Peter, unakusema jana hakukuwa na upinzani.
Upinzani wewe 2-2, upinzani uko wapi?
Ha?
Upinzani uko wapi? 2-2 unafungwa, upinzani uko wapi? Hapo unafungwa na timu ambayo misimu miwili haijacheza ligi nyumbani kwao. Kwao kuna vita, alafu wewe unaenda unafungwa, anakuja baba anakufunga 2-2.
Aibu hiyo.
Na wakati sisi tunatoa nao sare walisemaje? Walisema wale ni wabovu. Umeelewa eh? Kwa sababu ametoa sare na nani? Na Simba. Sasa hivi wanakuambia wao ile ilikuwa bonanza, hii mechi ya nini? Ya mashindano. Na mimi niliwaambia hii mechi inaenda kuchezwa na mabenchi ya ufundi. Benchi la ufundi la Yanga na benchi la ufundi la nani?
Al Hilal.
La Al Hilal Omdurman, vitu viwili tofauti. Huku kuna Ibenge, Ibenge ana mataji ya nani ya shirikisho, ana fainali 2 na akashacheza makundi mara kwa mara. Kwa hiyo anajua kuplani mechi ya away na mechi ya nini ya home. Kwa hiyo ndio maana ikawatokea kile kilichotokea kutokana na dharau zao.
Peter, walisema kwamba Camara anapaswa ajifunze kwa baadhi ya magolikipa ambao wako katika ligi kuu ya Tanzania bara, lakini hiki anachokifanya, unaizungumziaje kauli hii na hiki ambacho Camara anaendelea kukionyesha?
Hivi lile goli la pili Camara kaokoa ngapi kama zile?
Tuambie tatu.
3. Sawa? Haya, lile goli ambalo kipa umekaa kwenye impossible angle, unatanua miguu mpira unakupita hapo hapo, Camara ufungi.
Acha bana.
Mwanya yani kapigwa mwanya.
Mwenelo hana amepigwa mwanya haufungi Camara. Jana Yanga ungekuwa na Camara, ina maana pale kulikuwa mechi bila bila. Si umeona mechi ilivyoisha leo? Ah, ingetokea penalti jana ingekuwa.
Tajiri atatuibia spider yetu.
Sasa kama mtu amesevu penalti, Camara tena wakome. Camara kufananishwa na golikipa yoyote East Africa au Afrika kwa sasa ni ngumu. Yule ni Pimpin Camara miaka 23.
Musa.
Huwezi ukamfananisha na golikipa na miaka 30.
Mzee yule.
Umeelewa? Golikipa ameshachoka. Golikipa akishafungwa goli moja na goli la pili linafuata. Lakini Camara akishafungwa moja anafanya nini? Anatulia. Na anaituliza nini? Anaituliza timu. Penalti inapatikana, wachezaji washachanganyikiwa. Camara anawaambia tulieni. Kadeshi kushoto, kadeshi kulia, kaenda nayo.
Mambo yanaendelea.
Kaenda nayo.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Camara. Camara ndio golikipa bora wa ligi hii. Kwani mwenye clean sheet nyingi mpaka sasa hivi ni golikipa gani?
Camara. Camara.
Kwani Diarra kufungwa goli 3 ni mara ya kwanza? Sasa alifungwa 3 na Costa, au umesahau?
Unazikumbuka finali ile?
Kwa hiyo huyu ni kazi yake.
Tabora.
Tabora kamtia 3, Costa 3. Camara tangu aingie nchi kafungwa goli ngapi? 2 tu.
Tatu.
Tena goli 2 zenyewe zile za uzushi uzushi. Na Costa yani 2 consecutively.
Sawa sawa.
Umeelewa? Ukiongeza na moja la Yanga karuhusu goli ngapi? 3 mpaka sasa hivi. Camara amecheza timu ya taifa mechi 4. Karuhusu goli 2 mechi na Tanzania.
Ndio.
Tena katupa hisani kwamba jamani hapa niko nchini kwenu na uswetu familia.
Familia.
Umeelewa? Lakini mechi 4 clean sheet 3. Umeelewa? Kwa hiyo Camara asifananishwe na golikipa wote. Diarra zama zake zishaisha. Sasa hivi sio mdaka mishale, sasa hivi ni mdaka panzi. Anadaka panzi.
Basi.
Sio kudaka mishale. Mishale sasa hivi haidakiki.
Ya moto.
Umeelewa? Si huku tuna mdaka bullet sasa hivi.
Adaka risasi.
Umemwona Abdulrazak Hamza yule?
Nataka nikuulize umeniwahi.
Umemwona Abdulrazak Hamza? Hivi Jobu timu ya taifa inayokuja kama asingekuwa majeruhi mtoto Jobu anachezaje?
Kisiki kile.
Anatoka majeruhi kama alikuwa lazima.
Goli, yani mchezaji huwezi ukawa na center back ukichukua dumu tatu za lita 20 20 unazipanga zile ndio kimo chake. Yule ndo Abdulrazak Hamza, yule ndo namba 4 sasa hivi wa timu ya taifa. Wewe yule ndo namba 4 halisi wa timu ya taifa.
Jean Charles Ahoua MVP. Jean Charles Ahoua MVP.
Jean Charles Ahoua bado yule ni uchanga.
Ona penalti.
Kwanza penalti ya ufundi, umeona penalti?
Yaani analeta mbwembwe kama ananyata, afu ngoma imeinuliwa wapi? Umeelewa? Na bado wachezaji wa Simba wengi wametoka kwenye vilabu vidogo. Mashindano ya kimataifa wengine ndio kwanza wanakuja kuchezea wapi? Simba. Kwa hiyo tufuate, tunywe mtoli afu nyama tutazikuta wapi? Tusipekue watu wa Simba. Tusije tukapekue. Tunywe mtoli, nyama tutazikuta wapi? Mechi zinazokuwa kila anapozidi kwenda mbele na timu inazidi kufanya nini? Kubadilika kimataifa. Kwenye ligi huku tushamaliza. Huku hatushuki tena pale juu.
Baridi baridi.
Kwa hiyo wataendelea kuangalia tukileleni.
Umeelewa? Wewe umemsikia Magoma akasemaje?
Magoma wa moto, Magoma yule yule.
Magoma yeye ukasemaje? Mechi 5 mfululizo.
Mechi 5 mfululizo wangu wamfuate.
Sasa hivi mechi ngapi?
Ya tatu.
Bado ngapi?
Bado mbili.
Inayofuata na nani? Na Namungo. Jumla tutakuwa na pointi ngapi?
Mashujaa.
7. Halafu inayokuja na Mashujaa. Biashara imeisha, mechi 5.
Imeisha 5 hizo.
Kwa hiyo mwaka huu pale kileleni hatushuki, yani pana baridi kali sana.
Kwa wale ambao jana wametia kidogo wamelifedhehesha taifa, unaambia nini sasa kwa hiki ambacho Simba mnaendelea kukifanya?
Mwenye mashindano. Ndio maana siku zote mimi ninasema baba wa mpira wa nchini Simba. Si umeona jana wamelifezesha taifa. Mwaka jana walifanya nini? Walibahatisha na mwaka juzi. Umeelewa? Mwaka huu wenye mashindano yao ndio wanaolibeba taifa hili. Tumerudi na tunaendelea kufanya nini? Kulibeba taifa. Kwani sisi tunaanza mashindano ya kimataifa tumefanya nini? Ligi ilikuwa ya 100 na ngapi? 104. Lakini tukaileta mpaka nafasi ya 10 bora. Umeelewa?
Simba hiyo.
Simba Sports Club. Kwa hiyo tumerudi kwenye mashindano yetu, tunalitetea taifa. Wao wamelizalilisha taifa. Jana mama amekaa sebuleni anaangalia mpira. Taifa linafanya linazalilika.
Ndio.
Leo mama amekaa, uchaguzi unaendelea huku analiangalia nini? Anaiangalia Simba jinsi inavyoibeba nini?
Simba anafurahi mama, anashusha popcorn.
Taifa, anafurahi. Anashusha popcorn, hana tabu.
Bana. Tija, kwa kumalizia ambacho amekifanya mwalimu Fadlu, anamweka Debora Fernandez nje, Ateba nje. Wana Simba kidogo hamkushangaa hiki?
Unapoenda vitani huwezi ukaonyesha silaha zako zote. Vitani siku zote huwa anatangulia wagambo. Umeelewa? Alafu wanajeshi wanakuja nyuma, ikitokea vita tu. Mpaka mtaani huku tunakuja watu wanapigwa pigwa jaramba, unapoa silaha nenda vitani.
Ndio.
Wakishajua mitego iko wapi ndio silaha zinaanza kufanya nini?
Zina
Yule ndio Fadlu, ndio ujue kwamba yule ni mwalimu bora.
mwalimu.
Sio wewe unacheza mechi ya kwanza tu Pacome, Chama, Msina, wote ndani. Mwisho wa siku hamna kitu.
Hamna kitu.
Kwa hiyo ndio maana wanaume wamewekwa, ina maana mechi ya away wale tunaowafuata, ina maana wote jua silaha za